Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana min an-nasihin wa afhamana min al-ulum al-ulama ar-rasikhin. Alhamdulillah alladhi nawwara wa qawa hadhihi ummatan dha'ifa biwujudi Muhammad sayyid al-anbiya الذي ألبسه الله تاج النبوة وجعله نبي الأنبياء وآدم منجد المندمج في طين اصطفاه حبيبا طبيبا خصوصا من بين هذا عموم أجمعين. فقال ربنا تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. نوهت بمجيئه الكتب المنزلة من حي الصمد ومبشرا بالرسول يأتي من بعده أحمد بمعنى محمد. صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدنا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد سلام Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, ndugu yangu mdogo wangu Hassan Kabeke, ambaye pia ndiyo mgeni rasmi katika hafla yetu hii. Napenda kukupongeza wewe pamoja na ujumbe wako uliokuja nao kuhudhuria katika tamasha hili adhimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri na akuzidishieni mema katika mizani ya hasanati ya Qiyama. Na bila kumsahau kaimu makamu mwenyekiti BAKWATA mkoa wa Shinyanga, katibu wangu ambaye sasa ni bosi wangu mwenyekiti Bwana Balirusa bin Khamis, pamoja na ujumbe ambao uliongozana nao, pia naendelea na lugha ile ile na kauli ile ile na maombi yale yale ya kuombeni dua kwa Allah tabaraka wa taala kwa juhudi na moyo na ari mlioonyesha. Allah kuzidisheni katika mizani ya hasanati ya Qiyama. Pia na bila kumsahau mama mhusika na shughuli hii pamoja na kamati yake wa maandalizi mazuri yenye muono na kustua Uislamu, hata kama ndani yake kutakuwa kuna masahihisho, basi ni kwamba masahihisho hayo utakuwa umeyaomba mbele ya mashehe zako. Kwa hiyo kwa juhudi hizo, wewe pamoja na viongozi wenzako wa chini yako, endelea na maombi yale yale. Allah tabaraka wa taala kuzidishieni kila la kheri na juhudi hizi ziwe zidi kuendelea. Pia waliko wenzangu wa Kahama manispaa na sehemu mbalimbali, na bila kuwasahau wadhamini wetu ambao CRDB, pia na mafundi mitambo na watu wa habari ambao mnaozifikisha habari hizi mbali zaidi kulikoni hapa. Allah tabaraka wa taala akupeni ufanisi uliokuwa mzuri. Waliko wenzangu, mimi si mzungumzaji, mzungumzaji ameshazungumza, na pia mzungumzaji rasmi ni mgeni rasmi ndio mwenye nafasi yake. Itakuwa si adabu wala si vyema nikachukua mamlaka ambayo isikuwa yangu, lakini niko hapa mbele yenu kumwakilisha shekhe wenu wa wilaya ya Kahama, Alhaji Sheikh Omar Adam Damka, alipopata mwaliko wenu na baada ya kuwasiliana na viongozi wenzake mbalimbali Na kutokana na dharura ambayo aliyokuwa nayo na mpaka sasa anaendelea nayo, akawa ameniomba na kuniamrisha na kunielekeza na kunitaka nishirikiane na mgeni rasmi pamoja na Waislamu wengine na waalikwa wote katika shughuli hii, kwa sababu yeye ni kiungo katika shughuli hii, kwa sababu ni shughuli ambayo inafanyika katika wilaya yake. Kwa hiyo nipo hapa ni kwa niaba yake, wala si kwa niaba yangu mimi. Kwa hiyo napenda kuwahakikishieni yale yote mazuri ambayo nitakayozungumza, basi jueni kana kwamba hayo nitakuwa nimetumwa na sheikh wangu wa wilaya, na kama nitapotokwa na shetani akauchezea mdomo wangu nikatamka yale ambayo hayalingani wala hayafanani na heshima zenu, basi lawama hizo msimtupie shekhe wa wilaya, bali makosa yatakuwa ni yangu mimi mwenyewe. Waalikwa wenzangu, tukio hili tukio adhimu, tukio ambalo linaonyesha shairi ya dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndiyo mwanzo katika wilaya yetu. Si lazima kila jambo lisibu, jambo linaweza kusibu nusu na likakosa kusibu nusu, lakini jukumu la wale ambao wanaolifahamu vizuri si kulibeza, bali ni kuliunga mkono na kutoa masahihisho katika yale ambayo yanaonekana kana kwamba haya si mazuri. Lakini watu wengi leo tumekuwa panapotaka kufanya juhudi za dini, hususan zinaposimamiwa na viongozi wetu, basi wanapatikana watu miongoni mwetu tena sisi hao hao, badala ya kusema alhamdulillah tumepiga hatua sasa. Hivyo ndio nini? Hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu ni swala ambalo lilikuwa halipo, sasa limekuwepo. Kwanza kule kuwepo tu ni moja katika juhudi. Kwa hiyo naendelea pia vile vile kusisitiza kana kwamba swala hili sio swala la kubezwa, na haya anamhakikishia mgeni wetu rasmi asivunjike moyo, kwa sababu hafla hii inaweza kuonekana ni ndogo katika macho yenu kina mama, lakini wanaosikiliza ni watu zaidi ya 200,000 katika vyombo vya habari. Sasa ni hafla adhimu sana. Mama zangu, msidanganyike. Uislamu ndio ambao umekuja kukupeni hadhi wanawake duniani, na bila Uislamu mwanamke alikuwa si chochote wala si lolote. Ilifikia pahala kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa hafiliwi na mume. Nataka mnielewe vizuri hapo. Kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa hafiliwi na mume. Swali mnaweza kuniuliza, je, wanamume walikuwa hawafi au wenye kuwaoa wanawake walikuwa hawafi? Tunasema wenye kuoa walikuwa wanakufa. Lakini wewe ukipata bahati mbaya ama bahati nzuri ukaolewa katika mji na wanamume saba, basi yule aliyekufa ndio mkubwa wao, basi wewe utapigwa kanyang'anyia goli na kila wote mpaka wote wafe. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kabla ya Uislamu. Lakini Uislamu ulipokuja ukakataa hayo, ukasema la, msiwarithi wanawake kwa karaha, lazima mazungumzo yaanze upya na yeye mwenyewe awe anataka kule kuolewa. Hapo ndipo Uislamu ukaja kumkomboa mwanamke. Kabla ya Uislamu, mama zangu, nyinyi mlikuwa hamna thamani yoyote. Ilikuwa ni mtu akipata habari kwamba mkewe kajifungua, anauliza kajifungua mtoto gani? Wa kike. Anamwambia mfanyakazi, kamwambie mama yako achimbe shimo haraka amfukie. Kwa mujibu wa Qur'ani, Allah anasema wa idha al-maw'udat su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yakifanyika kabla ya Uislamu. Na pia kabla ya Uislamu, wanamume mnapoona na tamaa zao walikuwa hawana kikomo cha kuoa wanawake. Alikuwa mtu akitaka anza kuoa na wanawake 200, wengine wa kuwatazama tu. Lakini ulipofika Uislamu, hata ukiwa mwanamume wa namna gani, Uislamu ukasema mwisho ni wanawake wangapi? Wanne. Na hii sheria ya kuwa na mke zaidi ya mmoja, wajadaha alislamu la haddan wala hudud. Uislamu umekuta sheria hii haina ukomo wala haina mipaka. Uislamu ndio kaweka mipaka, na mipaka hii ni kwa ajili ya kumkomboa mama wa Kiislamu. Sasa mama zangu, mnakuambiwa kana kwamba nyinyi ili muonekane ni wanawake bora lazima mjistiri. Basi fahamu wa kwanza kwa kupeni ubora ni Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Leo dunia inamuona mwanamke hodari ni yule ambaye anayetembea uchi na kujiuza umbile lake, ndio anaonekana mwanamke hodari. Lakini Uislamu mwanamke huyo unamtambua kama ni mwanamke mshenzi. Halafu wanawake kwa sababu ya kukosa kujua dini wanasema dini ya Kiislamu bana inatubana kweli. Ukimuuliza mama inakubaliani kwa nini? Dini ya Kiislamu inatubana kila kakitu sheria, kila kakitu sheria, kila kakitu sheria. Hata kuvaa nako hapana. Hamjausoma vizuri Uislamu na kuuelewa Uislamu, na wala hamtaki kutetea Uislamu. Uislamu, mama zangu, na kuhakikishieni leo hii, na nasikilizwa na vyombo vya habari mbalimbali, haujamkataza mwanamke wa Kiislamu kuvaa nguo nyepesi ya kuonyesha matirio ya mwili. Uislamu haujamkataza wala kuvaa nyanyapesi ambayo mnaita nyanyapesi sijui Uislamu haujakataza, bali Uislamu umepanga taratibu. Hapo ndio ugomvi wa wanawake na Uislamu. Zile nguo za kuonyesha matirio ya mwili, nani anatakiwa kuziona? Ni yule ambaye aliyekutoa nyumbani kwenu akakutolea mahari, akachukua mamlaka ambayo aliyokuwa nayo mzazi wako akakuweka ndani. Huyo ndio sheria inamwambia anayo haki ya kuona matirio ya mwili wako wewe. Lakini asiyekuwa huyo ni fisi. Ukimuonyesha basi hata mfupa ataula, hata kama hauna nyama. Sasa tuulizane swali, hata kama nyinyi mngelikuwa ndio wanawake, wanamume, mngekubali hilo? Jibu hapo msingekubali. Sasa ni kwamba ni utaratibu. Sasa kuna haja ya kuendesha shughuli hizi na mashehe watuelimishe sana, kutuonyesha namna gani usawa wa Uislamu ndani ya Uislamu dhidi ya wakina mama wa Kiislamu. Mama zangu, nyinyi leo mnachukia Uislamu hata kama ni Muislamu kwa mambo matatu ama mawili, lakini haya mambo yana falsafa kubwa sana. Siku moja mgeni rasmi nilikuwa naondoka, tunakwenda Mwanza harusini, na kina mama fulani kwa kiserikali, mapolisi wakasema, shehe, wallahi sherehe za Kiislamu wallahi tunazipenda sana shehe wako, lakini bwana kuna mambo mawili haya matatu haya, shehe ungerekebisha kwanza. Nikauliza, haya jambo la kwanza kule ukiweza, na jana umezidi mpaka tu wawili, kwa mmoja sitoshi. Mahala pa pili na kwenye mirathi nako si mnatupa kamoja, nyinyi mmechukua mawili. Basi mama nikamwambia, unapata tabu ya bure mama yako. Mwenyezi Mungu kupanga kana kwamba mtoto wa kiume apate sehemu mbili na mtoto wa kike apate sehemu moja, kuna falsafa kubwa sana. Falsafa ya kwanza nitakuulizeni je, kina mama, mjukuu wa mtoto mwanamume na mjukuu wa mtoto mwanamke ni nani ambaye anayependwa na babu na bibi? Kwa sababu hata mimi ninao wajukuu, lakini wajukuu wa mtoto wangu wa kike wanakula wanachotaka, lakini watoto wa kiume simuoni hata huyo. Sasa lile fungu ambalo alikuwa kwa mama yako linabakia wapi? Anakuja kula mtoto wako eh? Halafu ukishapewa mali unakwenda nayo kumpelekea mtu ambaye hakuichuma kule, ukifukuzwa unarudi wapi? Eh? Tunakuja nyumbani unakula mali ya nani? Sio ndio uliacha pale nyumbani. Sasa Uislamu kuna makosa gani mama sana? Halafu nyinyi kupewa nafasi ukiweza, Mungu anajua, kwa sababu hakuna watu kwenye roho za uvumilivu duniani kama wanawake. Semeni takbir.
Kama mngelikuwa hapa roho za uvumilivu, Mungu sangekubali mkapalikwa. Sisi wanamume roho za uvumilivu hatuna. Ndio maana Mungu akasema nyinyi hamwezi kupalikwa, nyinyi mtapalika. Sio kazi rahisi. Mwanamume anakuaga binti fulani na kwenda kwa mwenzako, unamwambia inshallah tunakutana kesho, usikie mchezo. Kwa sisi subutu utatoka anakwenda kweli, imetoka hiyo kirudi pale. Lakini nyinyi mnastahimili, uongo kweli? Mama zangu hamstahimili? Hata kama roho inauma lakini mnastahimili. Sasa jueni nyinyi bado mna nafasi kubwa sana. Ndio maana kila mara Uislamu unakuteteni. Kwa mama zangu, la msingi fuateni maelekezo na mwongozo wa mashehe zetu na kutuelekeza na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na sunna sahihi za nabii wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa sababu moja katika jambo ambalo linamfanya mwanamke aonekane ni wa heshima ni mtu kujistiri, na kujistiri shekhe wetu kaifafanua vizuri zaidi. Inatakiwa stara iwe ni stara kweli safi yenye kutosha, isiwe stara ambayo ya kubabaisha. Inshallah, kwa machache haya namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante kaimu shekhe wa wilaya ya Kahama, shekhe wetu, mwalimu wetu Shekhe Pambaa, ambaye yeye anapambana na hii dini katika nyanja mbalimbali na kwa muda mrefu, umri wake wote umeishia kwenye kazi ya dini.